Ambalo habari yake kubwa ni bodi tume ya vyuo vikuu yatumbuliwa, yabainika kuruhusu wasio na sifa kusomea shahada ya chuo kikuu. Habari hii imeandikwa katika magazeti mengi ya siku ya leo, ambapo serikali imevunja bodi ya wakurugenzi wa tume ya vyuo vikuu nchini TCU na kuwasimamisha kazi watendaji wakuu kwa kudahili wanafunzi wa kidato cha nne kwenda kusomea shahada ya sayansi katika chuo kikuu. Bunge la pasuka ni habari nyingine katika gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele. Zaibuka pande mbili za wakulima na wafugaji. Mwingine ataka uzazi wa mpango kwa tembo, linaandika habari hii na kwa undani inaandikwa katika ukurasa wa 4. Tugeukia katika gazeti la Majira, linaandika kuhusiana na polisi yapiga marufuku wanawake kuitwa chura. Anayekuwa jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Ilala limewataka wanawake kutoa taarifa kwenye vituo vya polisi pindi wanapoitwa chura na makundi ya vijana wanapopita kwenye mitaa mbalimbali. Wanafunzi waandamana wakipinga mwalimu kutoa adhabu ya kulawiti. Habari hii inaandikwa kutoka huko Katavi na inaandikwa kwa undani katika ukurasa wa 4. Gazeti la Habari Leo, habari zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele ni kuhusiana na TCU ambayo tumeiona katika magazeti mengine, lakini pia tozo za daraja la Nyerere kupitiwa. Ni serikali inatarajia kufanya mapitio ya viwango vya tozo zinazotumika kwa vyombo vya usafiri vinavyopita kwenye daraja la Nyerere Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kampuni 52 zajitosa kusambaza umeme. Gazeti la Mtanzania linaandika yaliyomkuta Kitwanga kabla ya kung'olewa, aliwekewa makachero wa kumfuatilia nyendo zake Dar, Dodoma na Morogoro. Ndivyo linavyoandika gazeti hili, lakini pia linaandika kuhusiana na marufuku ya kusafirisha wanyama katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nipashe linaandika kuhusiana na TCU, lakini pia linaandika kuhusiana na wazazi mdogo wa mbunge waliwa na mamba ziwani. Habari hii inaandikwa kutoka Dodoma. Ni jinsi mbunge huyo alivyosimulia, unaweza kusoma ndani ya gazeti hili. Walioua ndani ya msikiti tunawajua. Ni kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema jeshi lake linawafahamu watuhumiwa wote waliohusika na mauaji ya watu watatu msikitini. Ripoti ya Lugumi kutua kwa spika Jumamosi. Gazeti la Jambo Leo linaandika bunge la katisha tamaa wananchi. Kwa undani zaidi utapata nakala yako na kusoma katika ukurasa wa 4. Majaji watatu kuwasikiliza kina Kitilia. Ni jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufani Mei 31 wanatarajia kusikiliza rufaa iliyokatwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP dhidi ya aliyekuwa kamishna wa mamlaka ya mapato Tanzania Harry Kitilia, pichani na wenzake. Mamba wa serikali wafyeka watu 128 na wazazi wa mbunge. Hii ni kutoka huko Dodoma. Rai linaandika na Magufuli aishangaza dunia, lakini pia Lipumba ajipanga kuwania uongozi CUF. Gazeti la Nuru linaandika kuhusiana na bodi ya mikopo ni jipu yadaiwa kubambikiza wafanyakazi madeni. Kwa undani wa habari hiyo ni katika ukurasa wa pili, lakini pia mawaziri wa Magufuli wabezwa. Tugeukie katika michezo. Spoti Starehe linaandika ipende Yanga unenepe, na kuna picha mbalimbali zikionyesha mashabiki lakini pia wachezaji wa Yanga wakifurahia ushindi. Waarabu wa Yanga hawa hapa, linaandika pia hilo. Mayanja ataja anaowataka, Mourinho amtaka Ibrahimovic. Kashaanza haya. Huyu ni Jose Mourinho, inadaiwa mtu wa kwanza anayemtaka katika huko Old Trafford ni huyo Ibrahimovic. Burudani linaandika Simba yafuata bunduki Kenya, na pia Yanga winners mwaka 2016. Mayanja akubali mziki wa Plume. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la burudani, Cantona anasema Mourinho hafai Man United. Haya. Gazeti la Nuru linaandika kikosi bora cha wachezaji huru barani Ulaya, lakini pia soka letu lina harufu ya jipu. Jipu gani hilo? Utasoma zaidi. Rai linaandika ligi kuu bara imeacha makovu. Haya, Jambo Leo lenyewe linaandika Yanga shikamo. Haya. Kocha Mayanja abakiza 10 Simba.
Nipashe linaandika ndoo mbili zaipa Yanga milioni 131. Mtanzania linaandika Yanga wa baba 2016. Lakini Habari Leo andika kuhusiana na Yanga, lakini pia Serengeti Boys yawa ya tatu India. Na nihitimishe na Majira pamoja na Uhuru. Majira likiwa linaandika kuhusiana na vijana wa Simba wampagawisha Mayanja na habari hiyo ya Yanga, lakini pia Uhuru lenyewe linaandika Giggs atimka Man United na Vardy wa mchepuko. Haya, niishie hapo mtazamaji wa TBC1 katika dondoo za magazeti asubuhi ya leo.